Danieli Ruben Lianga ndio imedunda nje.
Naam, aliweza kumdanganya golikipa lakini kipimo kilionekana kuzidi.
Beki wa kulia wa timu ya JKU, jazi nambari 15, Hamis Abdallah Ali. Hamis Abdallah Ali. Hamis anapangua Peter Manyika. Manyika Junior anaipangua na yeye. Si
Naam,
hapa tuko sawa bini sawia.
Peter Manyika Junior aliiona na alienda sehemu sahihi. Mpigaji alishindwa kumdanganya
Wakati huu mpigaji ni Miraji Adam. Miraji inapanguliwa penalty. Singida wanakosa penalty ya pili.
Lakini ticha, unajua nini?
kwa jinsi ambavyo alienda kupiga ule mpira.
Haya,
Golikipa aliuona ule mpira na akaufuata na hakuwa na spidi sana.
kwenda kupiga kapteni Isa Haidari Dau. Penalty ya pili kwa JKU. Lekeptano Dau anaweka nyavuni. JKU wamepata moja.
Naam, na Manyika aliiona ile penalty isipokuwa alichelewa kufika kwenye ule mpira. Lakini pia unamsifia na mpigaji kwa sababu spidi ya mpira ilionekana kuwa kubwa zaidi.
Mbere Coast mbali. Ya kukosa penalty Tanzania. Kweli. Diaby weka nyavuni.
Naam, na uwezekano wa kupata penalty ukipiga ya juu inakuwa una uwezekano mkubwa zaidi wa kupata penalty.
Na uwezekano mkubwa penalty kutoka nje.
Naam, kwa hiyo tategemea pia na
Penalty ya tatu inapigwa na Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Faisal. Hii ndio marekiti.
naam.
Marekiti inakuwa hivyo. Unamuulizia mtu hivyo unaambiwa kaenda marikiti. Na maana njoo tokea na wewe angepita huko ungekutana naye, lakini kwa sababu kaenda sehemu nyingine ndio maana hujakutana naye njiani.
Naam, na pengine unaweza kusema ndio penalty nzuri zaidi kwa sababu golikipa amehamishwa.
Katika zilizopigwa. Kati alianza na kapteni niza akamalizia. Mbona tabasamu kabla. Kenneth Juma yuko na uwatembo hii anaweka nyavuni.
Golikipa aliuona ule mpira, golikipa aliuona isipokuwa alichelewa. Na ndio faida pia ya kupiga shuti. Kwa maana spidi ya mpira inakuwa ni kali zaidi kuliko ule mwendo wa golikipa kuweza kuufuata ule mpira.
Penalti nne wamepiga Singida, wamekosa mbili, wamepata mbili. JKU amepiga tatu, amepata mbili. Na hii ni ya nne anapiga Abrahman Musa. Abrahman anaweka nyavuni.
Manyika Peter Junior anaziona penalty isipokuwa timing yake kana alikuwa kama amegushi, alisita hivi.
Penalti ambayo itapigwa na Habibu Kiombo. Akikosa mechi imeisha. Akipata tutasubiria penalti ya mwisho ya JKU. Tutasubiria penalti ya mwisho ya JKU. HK Kiombo anaweka nyavuni.
Taamua sasa kama naam, hiyo ni penalty ya Habibu Kiombo.
Penalti nzuri.
Naam, ni penalty nzuri na kipa aliiona isipokuwa nasema tangu mwanzo ni kagonga mwamba kidogo.
Wengine wanashangilia, wengine wanapiga dua kimya kimya ile alhamdulillah rabbil alamin.
Shaanza kushangilia pia. Naam.
Mradi tu mambo yakae sawa.
Naam, na uzuri wa kushangilia kabla.
Edward Peter Mayunga, beki wa kushoto JKU, karuhusiwa. Mayunga, JKU anakwenda nusu fainali. JKU anakwenda nusu fainali kwenda kucheza na Simba baada ya dakika 120. Hatimaye kwa mikwaju 4-3 JKU wanakwenda nusu fainali. Muda mrefu sana tujazoea timu za Zanzibar kufanya hivi. Miaka ya nyuma, Mlandege, Malindi, Small Simba, Ndo zilikuwa timu maarufu na ambazo zilikuwa zikifanya vizuri kwenye michuano hii. Hatimaye jeshi la kujenga uchumi kutoka Unguja Zanzibar wanakwenda kwenye hatua ya nusu fainali ambapo wataenda kucheza na Simba Sports Club.
Naam, na wamekuwa katika ubora wa hali ya juu sana. Ukiangalia tangu mpira unaanza, kwa maana ya dakika 90 za mwanzo, dakika 30 za nyongeza na hata kwenye matuta. Na nilisema mwanzo kwamba hii ni mechi nyingine, kwa maana ya upigaji wa matuta haujalishi umechezaje ndani ya dakika 90 ama 120, na kilichotokea ni ubora tu wa upigaji na ubora wa golikipa kuweza kutoa mpira, na ndicho kilichotokea.
Njoo babu, njoo babu, njoo babu, njoo babu.
Singida wamefika hatua ya robo fainali, hatua ambayo kwao kwa sababu ni wageni wa mashindano haya, ni kwa sababu ni mara ya kwanza wao kuja kwenye mashindano haya, lakini wameonyesha kitu.
Nudi, nudi, njoo tufunge mwanangu muda huu. Sikia ona, njoo, njoo tumalize tu, njoo tumalize tu faster. Hamna namna tena.
Naamini kwa hiki ambacho kimetokea, wanaweza wakawa wamejifunza kitu, na pengine mashindano yajayo kama watakuwepo tena kwenye mashindano haya, kwa maana ya mashindano yajayo, inawezekana pia wakafanya vizuri zaidi, kwa sababu mpaka hapa walikofikia Singida United si mbaya sana kwa hiki ambacho kimetokea.
Eh? Tusimame hivi. Angalia.
Dakika 120 zikimalizika na mikwaju ya penalty ikiwa ni mitatu kwa Singida na minne kwa JKU. Mwenzetu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.